Zatamatika, Young Africans anaondoka na alama zote tatu katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa KMC mbele ya Singida. Mbele yangu hapa nipo na Master Code. Master Code, uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Hongera bwana.
Bwana tumeshinda. Tumeshinda lakini sijafurahi namna ambavyo ushindi ulivyokuja.
Ndio.
Sijafurahi kabisa.
Kwa nini Master Code? Dakika 90 Young Africans anaondoka na ushindi wa mabao matatu.
Aina ya ushindi ambao tumeshinda, yani sio ule ambao wa kupambana. Mechi haikuwa na interest, haikuwa na ile anaita ushindani, unaelewa? Yani goli la kwanza Metacha amefungwa, yani analiangalia tukasimama kama nguzo ya umeme, unaelewa? Hakujishughulisha na chochote. Kwa hiyo ni aina fulani vya ushindi ambao sijui nitumie lugha gani inaweza kueleweka kirahisi, lakini ni ushindi fulani hivi ambao hauridhishi, yani sio wa kuweza kukaa mtaani na kuanza kujimwambafai kwamba yes this is Yanga, unaelewa? Yani ni ushindi fulani hivi ambao sio mzuri kiukweli.
Sio mzuri.
Kama alivyosema tu mzee wa Jambia kwamba Singida wapo kwa ajili ya kuinufaisha klabu ya Yanga, yani wao hawapo kwa ajili ya malengo kwenye klabu.
Ndio.
Simuona kama ilivyo hivyo.
Metacha Mnata baada ya mchezo kutamatika amefuta kila kitu katika ukurasa wake wa Instagram, anamaanisha page, yani kila kitu, kana kwamba anaanza upya. Tunaweza kusema amesusa.
Anajishtukia kwa sababu ni mipango ambayo ilikuwa tayari ishapangwa before. Kwa hiyo unaelewa, lazima ajishtukie vile ili mradi aonekane kama amekasirika, lakini nadhani kuna kitu kipo nyuma pazia, unaelewa. Sio kawaida huwezi kufungwa golikipa kama Metacha, golikipa siku nyingi mzoefu na amedaka mechi nyingi zenye pressure, unaelewa. Mechi kama ile anafungwa goli kama lile, watu inatia wasiwasi, inafikirisha hilo swala. Kwa hiyo kiukweli kabisa mimi sijapenda aina ambayo ile goli amefungwa Metacha.
Lakini katika mpira chochote kinawezekana.
Kwenye mpira kote chochote kinawezekana, lakini kuna aina ya magoli unafungwa unaona kabisa yes, hapa alizidiwa, hapa asingeweza kuifuata. Yaani hili amefungwa hivi ni kutokana na uzembe wa mabeki, unaelewa. Lakini lile goli mabeki, yule mpira haujampiga mtu kabla labda amepoteza mwelekeo, haujadonda chini wala nini, yani umeenda moja kwa moja mpaka aliposimama. Unaelewa? Tunaonaga mipira mingi sana vile, yani ukicheza unakuja unajichanua hivi unagonga mkononi au kwenye mguu unarudi. Ni kama ilivyotokea kwa Diarra, kama utakuwa unakumbuka vizuri. Ilivyotokea upande wetu tulishinda lile goli afu ikaja kwa sisi tukawa tunashambuliwa. Tokea chance kama ile walipata Singida. Diarra alicheza vizuri. Yaani vile vile, kwa hiyo unaona kabisa ni mipango fulani ambayo ilikuwa inapangwa nyuma pazia. Kiukweli kabisa mechi zinakuwa hazina ladha. Ndio maana hata watu hawaji kuangalia mpira sana kwa sababu wanajua kabisa matokeo yatakuwa hivi hivi na hivi. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanamlaumu mwalimu wa Singida kwa kumtoa Metacha Mnata baada ya lile tukio kutokea. Wewe kwa kweli unalizungumziaje?
Of course unaweza ukamlaumu pia, hata mimi naweza nikamlaumu Metacha kwa sababu ni aina ya goli ambalo sio goli la kufunga kwa golikipa mzoefu. Kwa hiyo ni sawa, una haki ya kumlaumu na ni Metacha Mnata kwa sababu amefunga goli la kizembe, goli ambalo hata mtoto wa miaka 5 hadi 6 ambaye anacheza cheza golini hawezi kufunga goli kama lile. Kwa hiyo nahisi kabisa yani alikuwa amefanya makusudi.
Young Africans wanarejea sasa kileleni. Hali ya ubingwa imekaaje?
Hali ya ubingwa bado, yani kwa namna ambavyo tunacheza leo hivi hatujacheza kimuunganiko vizuri, yani mechi ukiangalia haina performance ya kueleweka. Hata ukiangalia benchi kule wale wachezaji wa sabu hamna ambao anaweza kusema kwamba hawa wakiingia wanaweza wakatupa matokeo mazuri, kwa sababu ukiangalia kabisa tumecheza vibaya, hakuna ile performance ambayo imezoeleka, unaelewa. Kwa hiyo bado kuna mechi zingine ngumu mbele, tuna mechi na TRA wagumu sana wale jamaa, tuna mechi na Azam wagumu pia. Kwa hiyo kuna mechi kama 6 zimebaki. Hizi mechi ukiziangalia kabisa kuna dalili nyingi za kupoteza, kwa hiyo bado mapema, tuendelee kusubiri.
Mechi ni ngumu, Young Africans anaweza akajikwaa sehemu yoyote.
Naweza tukajikwaa sehemu yoyote kutokana na aina ya uchezaji tunaocheza. Bado yani tunacheza vibaya sana na watu wasijibweteke. Tumeshinda hivi wasije wakasahau kukumbusha uwanja. Maana sisi Yanga tulivyo, tukishashinda tu yani kuhusu uwanja hatukumbuki tena. Tukifungwa ndo viongozi wanakuja tuambia uwanja hivi na hivi, na tunaanza kunini, tunaanza kuhamaki. Kwa hiyo tukishinda tukumbushe uwanja na tukifungwa pia tukumbushe uwanja. Si kama ule uwanja unakuja baada ya matokeo ambayo sio mazuri kwa Yanga, ili kwa ajili ya kuwatuliza mashabiki ndio uwanja unakuja, oh tunawajengea hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inakuwa haipendezi pia. So swala la uwanja liko pale pale, viongozi wasilisahau, watujengee uwanja. Sio kama tumefunga ndio tumesahau, hatujasahau. Hadi yao itimie. Sisi tunataka uwanja, hakuna kutuonyesha zile video za AI ya kwenye laptop, no. Nataka uhalisia uwanja tuuone tukacheze. Tumechoka kuja huku Mwenge kuja kukodi kodi viwanja.
Allan Okello siku hii ya leo anafunga mabao na kutoa asisti. Mabao takriban 15 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ameingia dirisha dogo. Uwezo wake unauonaje Master Code?
Bado ni mchezaji wa timu ndogo, yani bado hajaniconvince mpaka nikaanza kumuelewa kwamba yes, huyu ni player ambaye mimi na aina anayoitaka, sijamuelewa. Amecheza, amefunga dhidi ya Singida, Singida ambao wameonyesha kupoteza kabisa mwelekeo, hata kabla game haijaanza walikuwa washapoteana. Walishinda dhidi ya Pamba, sijui wale dhidi ya Prison, ile vitimu vidogo vidogo vya chini. Hajamfunga yani kwenye ligi hajamfunga Azam, hajamfunga Simba, hajatoa assist dhidi ya Simba, hajatoa assist dhidi ya Azam. Ni vitimu vidogo vidogo ambavyo huwezi, yani hata wewe mwanaisha ukisema leo upango unafunga hizo timu. So bado yani huwezi kusema mchezaji mzuri ambaye anaweza akakuofa kwenye timu kubwa ambayo Yanga imetaitiwa kama ilivyo ile mechi ya nini, ile mechi ya juzi ya nini ya Dodoma au mechi ya Simba au mechi ya Azam hivyo.
Ile ya Dodoma si alishinda, lakini master.
Ila Dodoma alishinda, lakini mwanzo Dodoma alikuwa kwenye mchezo. Ukiangalia mechi ilivyoanza vile, Dodoma alikuwa kabisa yani kama tawi tawi fulani hivi. Na hata yale magoli aliyofunga Dodoma yale sio magoli ya mbinu, yalitokea tu ya Dodoma ameshinda ile mechi, lakini walikuwa hawana lengo la kufunga ile mechi, na ndio maana hata mechi ilivyoisha kakawa kama hawaelewelewi yani hivyo.
Kwa hiyo Allan Okello kumfananisha na Clatous Chota Chama?
Ah, we Chama na dunia yake. Chama bado, Chama yani Chama mchukue Okello, mchukue Pacome, mchukue Mudathir, mchukue sijui nani Maxi, wachezaji kama nane ambao wanacheza safu ya mbele ya timu yetu ndio wamlinganisha na Chama. Chama bado, yani hawa wachezaji na hawa wote wanamtazama Chama kama kioo kwamba yes, nataka siku moja nifike uwezo kama Clatous Chota Chama. Chama ndio mchezaji pekee toka ligi imeanza anachukua man of the match mashindano haya ya NBC mara 5 mfululizo. Haija kutokea. Kwa Chama na dunia yake peke yake. Hilo swala mpaka Ally Kamwe alithibitisha mwenyewe. So kumfananisha Okello na Chama bado, yani bado inahitaji muda mrefu mno.
Kuna safari ya kujifunza.
Kuna safari ya kujifunza na sio ndogo, safari yake ni ndefu sana sana.
Wanasema Allan Okello ni star mpya wa Young Africans kwa sasa.
Ya kwa timu yetu ya Yanga nakubaliana na hilo, sababu ndio ambaye anaonyesha kidogo uhai pale mbele, lakini kumlinganisha na Chama bado ni matusi yale ya juu.
Kapteni amerejea.
Kapteni karejea. Ni washabiki tu wa Yanga hawajui mpira. Mashabiki wengi wa Yanga hawajui mpira kutokana na kwamba hawajui makosa. Unajua kwenye mpira, mchezo wa mpira miguu mchezo wa makosa. Ukikosea natakiwa urecover, ufanye vizuri, uendelee kucheza. Lakini kama mtu anakosea, mnamzomea, mnamtoa kwenye reli, mnampoteza kabisa malengo, anakuwa hafanyi vizuri tena, unaelewa? Kwa hiyo kukosea ni sehemu ya mpira. Na ndio maana wachezaji wengi sana wa Yanga wakikosea wanatoka kwenye mchezo. Hata Metacha mwenyewe alikuwa amekosea kidogo tu akamzomea akatoka. Kama nakumbuka Israeli Mwenda alikosea kule Zanzibar akamzomea sana, alikuwa achezi kabisa yani. Unaelewa? Mwamnyeto pia yeye alikosea tu kitu kidogo. Kwa hiyo kukosea ni sehemu ya mpira. Hutaki mtu amekosea, yani unamzomea na nini? Hali hali kwamba hajawahi kukusaidia. Wakati Mwamnyeto sisi ametusaidia dhidi ya Simba, Simba ambayo ilikuwa ishatangulia goli 2, unaelewa? Na isingekuwa Mwamnyeto mechi ya Simba wangekuwa wanatuchamba hadi kesho, wanatuchamba kuhusu goli bora na wangetuchamba kuhusu kufungwa, lakini Mwamnyeto aliokoa aibu moja ya kufungwa. Sasa unamchambaje Mwamnyeto? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwamnyeto anatakiwa aheshimiwe, huyo ni captain. Makosa yapo popote duniani, na ndio maana hata alivyokuja Rio Ferdinand alivyozungumza vile, akasema kabisa ile goli ni nzuri na kukosea ni sehemu ya mpira. Kwa hiyo haya mambo ni ya kawaida, tusiyajadili wala hakuna haja ya kumzomea mchezaji eti kisa toka jifunga.